Kwamba mficha maradhi kwanza kifo humumbua. Kama maradhi ya mwanangu siwezi kuweza kushirikishwa na mwenzangu, lazima endapo itakapotokea tatizo lazima tubaki kuishia katika kulaumiana. Sasa tukirudi katika upande mwingine, huwezi ukasema kwamba tatizo lililoweza kupatikana kupitia mtoto niweze mimi kama baba nipate kwamba kupitia eti jirani au mtu wa nje kwamba baba nani mtoto wako ana hedhi, lakini mbona mimi nyumbani kwangu sijapewa taarifa na mama yake. Na wakati huo inakuwaje tatizo la nyumbani kwako liweze kutatuliwa na jirani wakati wewe kama kichwa cha familia haujaweza kushirikishwa kwa sababu ya kwamba uoga wa kijinsia kusema kwamba lile tatizo ni kitu cha kununua. Unajua taulo ya kike ni kitu kidogo, ni kama bidhaa unaenda kununua mkate, lakini sema tu kuna utofauti wa kijinsia na kuheshimiana. Lakini unaangalia kwamba hedhi huwezi ukajua kwamba mimi kama mwanaume sina siku zinazo kusema kwamba zinaandama ndani ya mwezi, lakini katika upande wa jinsia ya mwenzangu sijui, kwa sababu tuna tofauti ya kimaumbile. Na ukiachana na kimaumbile, kuna mfumo wa kimaisha ndani ya mwezi ambao kwenye mzunguko wa mwanamke siwezi nikawa na utambua kutokana na kwamba.
Kwa hiyo washirikishwe ama wasishirikishwe?
Washirikishwe wazazi.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.